Mambo vipi? Uko fresh? Uko poa? Tarehe ya 8 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2017, Wema na Zari ndio wanakuja hapa kwenye trending story zetu za best channel ya Kidani Star. Nachokuomba kitu kimoja tu, kama bado hauja subscribe, na kuomba bofya tu kwenye alama nyekundu pale uweze kuingia kwenye familia hii ya Kidani Star, na ili usiweze kupitwa na stori zote za town ambazo zina trending hapa East Africa, Afrika na duniani kwa ujumla. Take one story kamili. Dude limeamshwa, ndivyo unavyoweza kusema. Mzazi mwenzake msanii wa Bongo Flava Zarina Hassani, The Boss Lady, na mpenzi wa zamani wa msanii huyo Wema Isaac Sepetu waliteka juzi kati mitandao ya kijamii na kwa kujadiliwa, huku wenyewe nao wakitoa kauli zao. Zari na Wema waliibua gumzo hilo mara baada ya mwanamitindo Hamisa Mobeto ambaye naye amezaa na msanii huyo kupeleka shauri lake mahakamani na kudai fidia ya malezi ya mtoto juzi kati. Mobeto bana kupitia wakili wake alidai alipwe shilingi milioni 5 kila mwezi au zaidi kadri mahakama itakavyoamua, huku pia akiomba kulipwa shilingi milioni 30 kama gharama za mtoto hadi sasa. Mara baada ya Mobeto kufungua pazia hilo la drama, dude liliamshwa. Dude lilianza kusanuka mitandaoni ambapo kila mtu alianza kusema lake. Kuna ambao walimuunga mkono mrembo huyo kwa kudai haki ya mtoto. Pia chanzo kilicho karibu na familia ya Mobeto kilieleza kuwa familia hiyo imejipanga kulipwa mamilioni ya fedha, kwani msanii huyo aliyemzalia hawezi kupindua kutokana na yeye mwenyewe kukiri hadharani kuzaa na mrembo huyo. Wito ulitolewa na mahakama ya watoto. Msanii huyo anatakiwa kufika mahakamani hapo Oktoba 30 mwaka huu kwa ajili ya shauri hilo kuanza kusikilizwa. Drama ilinoga zaidi mara baada ya Zari kudai kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Snapchat kuwa hatakwenda kwenye ziara ya mzazi mwenzake nchini Uganda, hali iliyokamilisha tafasiri ya kwamba wawili hao kwa sasa hawako kwenye uhusiano mzuri kabisa. Mwanadada mrembo Wema Sepetu naye akatoa yake ya moyoni kutokana na madai hayo kuwa gumzo mitandaoni. Wema aliamua kuvunja ukimya na kudai kuwa si kweli kwamba amerudiana na msanii huyo ambaye walidumu naye kwenye uhusiano wakati tofauti kabla ya kuachana mazima. Kama ni kuwasiliana kweli tunawasiliana. So namnukuu Wema kama alivyoandika. So nukuu ya Wema ilikuwa ni kwamba kama ni kuwasiliana kweli tunawasiliana, lakini si suala la mapenzi, heti tunapika na kupakua, si kweli. Kwanza mimi mwenyewe sijui mara ya mwisho kuingia jikoni ni lini. So ndo hivyo, tusubirie Oktoba 30 tuone kama kweli Diamond anaweza kuitikia wito uliotolewa na mahakama ili kusikiliza shauri lake litalofunguliwa tarehe hiyo juu ya madai ya Hamisa Mobeto kuhusiana na matunzo ya mtoto.